Mtazamaji, kadri tarehe ya kuagiza mchele usio na ushuru inavyokaribia, wakulima katika maeneo yanayokuza mchele ya Mwea wanaendelea kuonesha wasiwasi kwamba hatua hiyo huenda ikasababisha kushuka kwa bei kwa viwango ama kiwango kisichoweza kudhibitiwa. Waziri wa Hazina ya Kitaifa John Mbadi aliagiza kwamba agizo ama uagizaji huo kunradhi ukamilike kufikia tarehe 31 mwezi Disemba mwaka huu. Gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi sasa ameitaka serikali kuu kusitisha mpango huo ili kuwalinda wakulima wa ndani dhidi ya hasara kubwa. Margaret Kimathi anaarifu.
Kadri msimu wa uvunaji wa mpunga unavyoanza katika skimu pana ya umwagiliaji maji ya Mwea, hofu imeendelea kuongezeka miongoni mwa wakulima kwamba mavuno mengi yasiyo na soko la uhakika yanaweza kusababisha hasara kubwa. Wakulima wengi sasa wanakamilisha maandalizi ya mashamba yao wakijiandaa kuanza mavuno katika wiki chache zijazo. Hata hivyo, kutokana na mpango wa kuagiza mchele usio na ushuru, wengi wao wanahofu kwamba bei sokoni zitapungua kwa kiasi kikubwa wakati mazao yao yatakapokuwa tayari kuuzwa.
We expect to harvest about 100,000 metric ton, and if we lack market for that one, will be done. And market, I don't mean only the market, but fair price. To produce a kilo of basmati rice here, it costs us about 60-70 shillings.
Wakulima wanasema tayari wamebaki na mazao mengi ya mchele kutoka kwa mavuno ya hivi karibuni, na wanaonya kwamba uagizaji wa mchele wa bei nafuu unaweza kushusha zaidi bei na kuathiri vibaya riziki zao.
Serikali ikome kuleta ama kuingiza mchele kutoka nje ikiwa duty free. Kama wataingiza ndio iweze kukabiliana na shida zenye tunaweza kuwa nazo za mchele hapa nchini, iingize na iweke tax.
Ikiwa tu italeta mchele, itilete mingi, isiharibu ile bei tuko nayo, kwa sababu mchele ikiwa na bei dogo, mkulima ataangamia.
Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru sasa ameiomba serikali kuu kusitisha uagizaji huo.
We are requesting the national government two things: that before any rice gets into the country, that they should have mopped up all the rice from our stores, including the rice that is near being harvested, but the farmers should be booked in advance so that we do not affect the prices of rice for our farmers. The second thing is that when the rice comes from external, it should only be to fill the gap and not to flood the market to the extent that our farmers' prices come down.
Akizungumza wakati wa mahojiano baada ya kutoa hotuba ya hali ya kaunti katika bunge ya kaunti ya Kirinyaga, gavana huyo alisema kwamba wakulima wa mchele wanapaswa kuruhusiwa kununua kiwanda cha kusaga mchele cha Mwea kitakapowekwa kwenye mpango wa ubinafsishaji. Margaret Kimathi, NTV.